Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi ja'ala aljannata ma'wa lilmuttaqin wa ja'ala an-nara ma'wa lidh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Watukufu wanadarsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena kama ilivyo kawaida yetu kwa siku hii ya Jumatatu baada ya swala ya magharibi tunakuwepo hapa msikitini kwa Kipogo, na lengo ni lile lile, kuyasoma na kusomeshana yale mazuri ya dini yetu ambayo itakuwa ni moja miongoni mwa sababu zitakazosababisha sisi kufanya mazuri kwa njia usahihi, lakini pia kupata radhi za Mola wetu kisha pepo. Tunamuomba Allahu Subhanahu wa Ta'ala ayathibitishe malipo hayo yote kamili ambayo hupatikana kwa watu wenye kujishughulisha kwa shughuli kama hizi za kheri, hasa hasa ndani ya muda huu baina al-maghribi wal ishai. Watukufu wana darsa, leo hii kama kawaida tutaendelea na kitabu chetu cha kwanza ambacho kinaitwa Sifatul Jannati wan Nar, na tukianzia kwa upande wa pepo kwa sababu ndio imekuja bashiru wala tunafiru. Mnapozungumza na watu bashirieni kheri na msikimbizane, msiwakimbize watu. Kwa hiyo haitakuwa la busara kwanza tukaanzia moto, bali tuanzie pepo. Baada ya kuwa sasa tumeijua vizuri, tutakuwa tuna shauku na ule moto utakapousoma sasa tutaweza kuogopa kwa sababu ya kuwepo matumaini ya yale tuliyojifundisha nyuma. Sasa leo hii darasa letu litahusiana na ashharu asma'il janna. Mlango wetu wa mwanzo kwa siku hii ya leo utakuwa unahusiana na ashharu asma'il janna, mashuhuri zaidi katika majina ya pepo, yani majina ya pepo yaliyokuwa ni mashuhuri zaidi, ambayo yote dalili yake tutayatoa ndani ya Qur'ani. Inawezekana ikawa kuna mengine, lakini sisi tutayasoma yale yaliyokuwa ni mashuhuri zaidi. Tumefahamiana eh? Na tunasema kwamba aljannatu wahidatun fi dhati, pepo ni moja tu katika dhati. Kama tunavyoona moto asili yake ni Jahannam, lakini ndani yake muna migao, kuna sair, kuna ladha, kuna hawia, hamia, na tutakuja kuiona huko mbele. Lakini na pepo asili ni nyumba moja, lakini ndani yake mtakuwa mna sekta tofauti ambazo ndo tutaziona zinaitwa ni pepo nazo. Aljannatu wahidatun fi dhati, pepo ni moja tu katika dhati yake, lakini mutaaddidatu sifati, ni yenye sifa tofauti. Pepo ni moja katika dhati, lakini mutaaddidatu sifati, ni yenye sifa tofauti. Mutaaddidatu sifati ni yenye sifa tofauti. Wa min ashhari asmaiha, na katika mashuhuri zaidi ya majina ya pepo, kwanza aljanna, pepo hiyo ndiyo asili aljanna. Qala taala, akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Waman yuti llaha, na yule atakayemtii Mwenyezi Mungu, wa rasulahu, na mtume wake, yudkhilhu jannatin, atamuingiza yeye ndani ya pepo, tajiri, ipitayo, min tahtiha al-anharu, chini yake mito, khalidina fiha, hali wenye kukaa milele ndani yake, hawatoki tena. Dhalika alfawzu alazim, na huko ndiko kufaulu kukubwa, mtu siku ile akakingwa na moto na akaingizwa peponi, kama alivyosema Allahu subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine, faman zuhziha anin nari, na yule atakayeepushwa siku hiyo kutokana na moto, wa udkhila aljanna, na akaingizwa peponi, faqad faz, basi hakika mtu huyo amefanikiwa, amefuzu. Tena kufuzu yani kufaulu kuliko kukubwa sana. Kwa hiyo hapa tunapata jina la asili yudkhilhu jannatin, atamuingiza yeye ndani ya pepo. Mufradi yake ni janna, jannatu ni jam'i. Kwa hiyo hapa tunapata asili ya jina mashuhuri la pepo ni aljanna. Tumefahamiana eh? Pili, jina la pili la pepo ambalo ni mashuhuri Jannatul Firdausi, ni pepo ya Firdausi. Jannatu iko kwenye jam'i, ukiwa Jannatul Firdausi, Jannatul Firdausi yote ni sawa, bali ile jina litakuwa liko pale pale. Jannatul Firdausi, pepo za Firdausi. Na pepo imeitwa janna au jannatu kwa sababu inashabihiana na mabustani, ina miti mingi ya mapambo iliyozunguka, ambayo kwa sasa unaweza ukasema basi tena peponi hakuna kitu. Mabustani duniani ni mengi mazuri, yale si chochote, ile ni mifano tu. Tumefahamiana eh? Jannatu al-Firdausi, jina jingine la pepo ni ile pepo inayoitwa Jannatu al-Firdausi. Qala Allahu Ta'ala, akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, innal ladhina amanu, hakika wale ambao walioamini, wa amilu salihati, na wakafanya amali njema, kanat lahum jannatul firdausi nuzula, itakuwa kwa wao pepo ya Firdausi ndiyo makazi yao. Na pepo hii ndiyo namba moja kabisa kwa uzuri, hata magorofa yake ni makubwa makubwa, na hata Mtume sallallahu alaihi wasallama amesisitiza, unapoomba pepo omba pepo ya Firdausi, umeikosa hiyo utapata nyingine wala hutojuta. Tumefahamiana eh? Innal ladhina amanu, hakika wale ambao walioamini, wa amilu salihati, na wakafanya amali njema, kanat lahum jannatul firdausi nuzula, itakuwa kwa wao pepo ya Firdausi ndiyo makazi yao. Wamemwamini Mungu, lakini maisha yao yote wakawa wanajiandalia makazi mazuri ya akhira. Basi hakuna shaka pepo ya Firdausi itakuwa ndiyo makazi yao. Jina la tatu lililo mashuhuri kwa upande wa pepo, Jannatu Adnin. Jannatu Adnin ni zile pepo za zinazoitwa Adn. Tumefahamiana eh? Sio kwamba hata ikija kwa umoja Jannatu Adni kwamba labda ndo watu wote watakwenda kuingizwa humo. Jannatu Adnin, hizi ni pepo zilizokuwepo nyingi, sawa sana kuwa toleo la gari, pengine zikatolewa gari 100,000, 1,000,000 kwa kadiri ya haja. Tumefahamiana eh? Basi ndivyo zilivyo pepo hizi, sio kwamba labda ile moja tena ndio mnakwenda kugaiwa vyumba, tutaona huko mbele. Jina la tatu la pepo ni zile pepo zinazoitwa Jannatu Adni. Baada ya kutokana na jina la pili Jannatul Firdausi, pepo hizi za Firdausi, basi tujue pia kuna pepo zinaitwa Adni, na zote hizo wataingia watu wema, lakini wataingia kwa mujibu Kwa pasi zao. Na ndiyo ikawa tutakujaona itafika siku watu wa peponi siku ya Ijumaa waende kutembea kwenye soko, wataulizana pia, wewe uko pepo gani? Wewe utajieleza, mimi niko kwenye Jannatul Firdaus, mimi niko kwenye Jannatu Adni. Watakuwa wanaelezana hivyo. Kutakuwa kuna siku maalumu tutakuja kuona huko inshallah, ambayo watu watakwenda kutembelea soko kwa ajili ya kujiburudisha tu, si kununua kitu. Qala Allahu Ta'ala, akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa'ada Allahu almu'minina, amewaahidi Mwenyezi Mungu waumini wanaume, walmu'minati, na waumini wanawake, jannatin tajri, pepo zipitazo, min tahtiha al-anharu, chini yake mito, chini sio kwa maana ya chini ya kule chini, lakini mle pembeni mle chini ya ile pepo kama hii ardhi. Kwa hiyo mna sehemu zilizotengenezwa vizuri, tumefahamiana eh? Kuliko unavyoona hivyo sasa watu wanavyoigiza duniani au tunavyoona sehemu za uzunguni au kwenye watu wenye uwezo. Tumefahamiana eh? Khalidina fiha, watakaa milele ndani yake. Wa masakina tayyiba, na watapata makazi mazuri hawajapatapo kuyaona. Fi jannati adni, ndani ya pepo za Adni, yani hutafsiriwa pia pepo za ukazi. Watapata makazi mazuri ndani ya pepo za Adni. Ni jina hilo la pepo eh? Jannatu adni au jannatu adni. Wa ridwanun min Allahi, na vile vile watapata radhi zitokazo kwa Mungu. Wa ridwanun min Allahi, na radhi zitokazo kwa Mungu, akbaru, ni kubwa zaidi. Tumefahamiana eh? Ambazo nazo watapata humo peponi. Wa ridwanun min Allahi, na radhi zitokazo kwa Mungu, kwamba Mungu atakuwa radhi nao. Dhalika alfawzul adhim, na huko ndiko kufaulu kukubwa. Tutakujaona huko mbele Allahu subhanahu wa ta'ala siku moja atawaendea watu wa peponi awaambie, ya ahlal janna hal radaitum, enyi watu wa peponi mmesharidhika? Qalu wama lana la nardha, watu wa peponi watasema kwa nini tusiridhike? Waqad ataitana ma lam tuti ahadan min khalqika, na umesha tupa sisi kile ambacho hujawahipo kumpa yoyote katika viumbe vyako, kwa nini tusiridhike? Mungu atawauliza, awala utikum bi afdala min dhalik, na nisiwapeni lililo bora kuliko hata hayo mliokuwa nayo? Kwa sababu kama sijampeni hilo, haya nikimuondosheni je, nikimpunguzieni je, mtafanya nini? Uhilla alaikum ridwani, mmeshahalalishiwa juu yenu radhi zangu, kwamba niko radhi na nyinyi. Fala askhatu alaikum ba'dahu abada, na sitochukia tena baada ya hapo milele. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo ni sambamba na hapa Mungu anaposema waridhwanu minallahi, na radhi zitokazo kwa Mungu, akbaru, ambazo ni kubwa zaidi, watapata. Dhalika huwa alfawzu aladhimu, na huko ndiko kufaulu kuliko kukubwa kabisa, kwa sababu hakuna labda kama kufaulu kwa duniani, pengine mmefanya uchaguzi, huyu akashinda labda kwenye miaka 5 au 4 au miaka mingapi, kwamba ana wasiwasi wa mbele. Huko hakuna wasiwasi tena. Tumefahamiana eh? Jina la nne la pepo lililokuwa ni mashuhuri ni Jannatul Khuldi. Hii iko kwenye jamii, mufradi yake Jannatul Khuldi. Tumefahamiana eh? Pepo hizi zinazoitwa Jannatul Khuldi. Qala Allahu Ta'ala, akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, kul adhalika khairun, je, hayo ndiyo bora? Am jannatul khuldi, au pepo ya milele Yani pepo inaitwa jannatul khuldi, hiyo ndiyo bora, au bora hayo ya makafiri walionayo, au bora pepo ya milele. Allati wuida almuttaquna, ambayo wameahidiwa wacha Mungu. Kanat lahum jazaan, na itakuwa kwa wao ni malipo, wa masira, na marejeo. Watalipwa pepo hiyo na marejeo yao ni kuingizwa humo. Kul, waambie Mtume, adhalika khairun, hayo aliyokuwa nayo ndiyo bora. Aya inatoka nyuma Am jannatul khuldi, au pepo ya milele. Am jannatul khuldi, au jannatul khuldi ndiyo bora. Yarhamukallah. Allati wuida almuttaquna, ambayo wameahidiwa wacha Mungu. Kanat lahum jazaan, na imekuwa kwa wao pepo hiyo ndiyo malipo, watalipwa hiyo, wa masira, na ndiyo marejeo yao, wataingizwa humo. Tumefahamiana vizuri. Tano, jina la tano mashuhuri kwa upande wa pepo, jannatun naim, ni pepo zinazoitwa jannatun naim, mufradi yake jannatu naim, pia iko aya hiyo jannatun naim, pepo hizo zenye neema, tutaona huko mbele neema zake. Qala Allahu ta'ala, kasema Mwenyezi Mungu mtukufu, innal ladhina amanu, hakika wale ambao walioamini, waamilu salihati, na wakafanya amali njema, lahum jannatun naimin, watakuwa nazo wao siku ya Kiyama pepo zenye neema, neema za aina mbalimbali zitatajwa huko mbele. Wewe kwanza zingatia katika majina ya pepo, ziko pepo zinaitwa jannatun naim, gredi yake hiyo Jina la sita lililo mashuhuri kwa upande wa pepo, jannatul ma'wa, ambayo ndio tafsiriwa pepo ya ukazi, jannatul ma'wa. Qala Allahu ta'ala, kasema Mwenyezi Mungu mtukufu, amma alladhina amanu, ama wale ambao waliamini, waamilu salihati, na wakafanya amali njema, falahum jannatul ma'wa, wanayo wao pepo ya ukazi, yani wanazo pepo zinazoitwa jannatul ma'wa. Nuzulan ni karamu, nuzulan ni karamu hiyo itakuwa, bima kanu ya'malun, kwa yale waliokuwa wakiyafanya. Nuzula wakati mwingine ndafsiriwa makazi, wakati mwingine nuzula karamu. Nuzulan itakuwa ni makazi hayo kwao au ni karamu kwao, bima kanu ya'malun, kwa sababu ya yale waliokuwa wakiyafanya. Aya hizo tulizozitaja zote zimeegemeshwa kwenye kitu imani. Kama haijaanza mwanzo, haijaanza tu, lakini kitu imani, kuamini lakini na kufanya amali njema. Tumefahamiana, kuamini na kufanya amali njema. Jina la saba lililo mashuhuri kwa upande wa pepo ni ile pepo inaitwa Darussalami. Darussalami imethibiti vipi? Jina hili limethibiti vipi? Qala Allahu Ta'ala, kasema Mwenyezi Mungu mtukufu, lahum darussalami, watapata wao nyumba ya amani ambayo ni pepo hiyo, inda rabbihim, mbele ya Mola wao, amani tupu. Wa huwa waliyuhum, na yeye Mungu ndiye wali wao, yani mlinzi wao, au kwa tafsiri nyingine rafiki yao. Bima kanu ya'malun, kwa sababu yani hiyo Darussalami wataipata bima kanu ya'malun, kwa sababu ya yale waliokuwa wakiyafanya hapa duniani. Ina maana hapa tutaona kwamba pepo haipatikani kwa kubahatisha, mnasema ana imeegemeshwa na matendo. Kwa hiyo tujitahidi. Ile mtu mjinga kusema pengine mimi si swali ndo nitaingia peponi, ule ushetani tu. Mbona husemi mie pengine nisiyefanya kazi ndo nitakayekuwa tajiri? Unayakini huwi tajiri, labda maradhi. Tumefahamiana eh? Ule unakuwa ni ushetani tu, lakini pepo iko imeambatanishwa Na utendaji, halafu zije rehema za Mungu, kwa sababu hakuna mtu yoyote atakayeingia peponi kwa sababu ya mali zake. Masahaba akamuuliza Mtume, wala anta ya Rasulullah, hata wewe? Akasema naam, illa an yataghammadani Allahu birahmatihi. Lakini sababu ipo, inna rahmatallahi qaribun minal muhsinina. Umefahamiana eh? Hakuna kukaa tu ukasubiri pepo, utakuwa wewe ndo unasubiri huo moto, bali ujitahidi tahidi na udhaifu wako, Mungu ana rehema zake zikudiriki, lakini zitakudiriki kwa sababu ya kuwepo matendo. Kwa hiyo huu ulikuwa ni mlango wa kwanza kwa leo ambao ulikuwa unahusiana na majina yaliyo mashuhuri kwa upande wa pepo ambayo tumezitoa dalili zake kwenye Qur'ani. Hatujasema kuwa ni yote, lakini yaliyo kuwa ni mashuhuri kama tulivyoona kwa upande wa dalili kwa kila jina moja. Kwa hiyo huo ni mlango wa kwanza kwa leo, na subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.